Si tutakuwa tu kwa hii mahali. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe kwamba tumejenga hii vuguvugu. Ina maana kwamba tumepatia Wakenya heshima. Ndio kwa namwambia huyu Lunani, huwa nasikia hii jamaa anaitwa Natembeya. Huwa namsikia mimi. Siku ile sisi majamii ndogo ndogo, wale watu wanaishi corner tribes, Waturkana, Wamijikenda, Wasomali, tulipoambiwa hakuna vetting, huyu nani alipinga, huyu Natembeya. Alafu yeye anataka kuwa rais wa taifa siku moja. Natembeya hajui zile changamoto sisi tumekuwa nazo majumbani mwetu. Watoto wetu wanaenda kuchukua ID. Wakishaenda kwa huyo shule, siku ile zinaganyizwa ID zinarudishwa. Watoto wetu wanaambiwa ngojeni zenu zimeenda vetting. Wanarudi makwetu, wanatuuliza wazazi wetu, wanatuuliza, "Mom, Dad, all the IDs were returned, but we were told others have to go for further vetting." Unadhulumu watoto wadogo. Na siku ile tunaondoa hiyo vetting, unapinga. Alafu unataka kuwa rais ya Kenya. Alafu unaenda wakati wewe uko kwa serikali ya Kibaki, uko kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, Musalia Mudavadi yuko nje, sio? Wetangula yuko upinzani. Wamalwa yuko hapo ndani, Eugene na nani yako hapo ndani, Natembeya. Siku zote hizo hukuweza kuambia Kibaki wala Uhuru kwamba nyinyi mmeweka Waluhya vibaya, mnasema Waluhya kazi yao ni kuchunga gate, mnasema Waluhya kazi yao ni kucook. Hukuweza kuambia kina Kibaki na kina Uhuru Kenyatta. Sasa hii yule William Ruto ambaye amefanya Mluhya speaker, amefanya Mluhya PCS, amefanya Mluhya VCDF, hiyo sio kazi ya kuchunga gate. Vice Chief of Defense Forces, Air Force Commander, head wa KRA, head wa DPP, ndio naanza kutuletea huo ujinga. Wewe badala ya kupeleka watu wako mbele na kwa kuungana na sisi, wewe unataka kuturudisha tena kwa mikono ya kina Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Ni William Ruto ndo alisema kwamba hawa watu hawa ni wa hivi na hivi. Si William ndo anarekebisha? Sisi pia tukaitwa wavivu, nazi kuanguka, mashamba yetu ikaenda hivyo. Sasa hii si ni yeye ndo anatupa sisi heshima? Sasa hii sisi tuko na speaker, tuko na mawaziri, tuko na ma SG. Siku hizi ukiitisha mkutano, ile gari za parastatal zinajaa hapo, board members, watu wanakuja, hatubaguliwi, hakuna kuchagua. Tukienda SHA tunalipiwa. Si ni yeye? Kwani wewe ulipokuwa na Uhuru Kenyatta kwa serikali kama regional commissioner, mbona hukumwambia? Hapo ndio ulikuwa upiganie. Wasiwafanye mafala hao bwana. Hawa wanataka kuturegesha nyuma. Kwa hayo mengi. Sasa Buzeki, karibu ndani ya UDA. Unaona sikuweza kukukaribisha kabla ujue ile mipangilio yetu tunasimamia. Hapa ni serikali ya maarifa. Sisi tunataka bottom up. Na sisi tuna.